Bobosi deal done Yanga. Mabosi wa Yanga kuna jambo kubwa wanataka kulifanya, na usishangae kabisa kwenye usajili wa dirisha dogo wakamshusha pacha wa kiungo Khalid Aucho ambaye wanacheza naye kwenye timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Pacha huyo wa Aucho ni kiungo Bobosi Byaruhanga ambaye Yanga walikuwa na mpango naye tangu dirisha lililopita la usajili, lakini safari hii mambo yanaweza kuwa safi kwa kuwa kila kitu kati ya pande hizo mbili kinakwenda vizuri. Bobosi kwa sasa hana timu yoyote ile baada ya kumalizana na waajiri wake wa zamani klabu ya Vipers kutoka nchini Uganda ambao walikuja kwenye tamasha la wiki ya mwananchi baada ya mkataba wa timu hiyo kumalizika. Taarifa ambazo imezipata gazeti la Championi linalotoka leo Jumamosi ni kuwa Yanga imeshamalizana na kiungo huyo anayemudu kucheza namba 6, namba 8 na namba 10 ndani ya uwanja na atajiunga na timu hiyo katika usajili wa dirisha dogo. Aliongeza kuwa kiungo huyo anakuja kuichezea Yanga baada ya mapendekezo na kocha mkuu Nasri Nabi kwa ajili ya kuboresha safu yao ya kiungo. Gazeti la Champion Jumamosi pia alikuishia hapo, ambapo lilimsaka wakala wa nyota huyo kutoka katika kampuni ya BSG Group ambaye wakala huyo anafahamika kama Isaac Adamson, ambapo yeye alisema hivi, na nukuu moja kwa moja kutoka kwenye gazeti la Champion Jumamosi. Nukuu hiyo inasema hivi: Bobosi kwa sasa hana timu. Baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya Vipers, aliamua kutoongeza mkataba mwingine kwa kuwa kama timu alitakiwa kwenda baada ya mkataba wake kumalizika, kwa kuwa kuna timu alitakiwa kwenda kujiunga nayo katika dirisha kubwa la usajili, lakini kuna vitu havikukaa sawa. Lakini kupitia dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni, mchezaji huyo atapata timu mpya ya kwenda kuichezea. Kuhusu Yanga, ni timu ambayo wamekuwa na mawasiliano mazuri na Bobosi tangu dirisha kubwa la usajili lililopita, ambapo walikuwa wakifanya naye mazungumzo kwa ajili ya kumsajili. Hata sasa licha ya dirisha kubwa kuto kufanikiwa kumsajili, bado kuna mazungumzo mazuri ya kumsajili kiungo huyo yanaendelea, na huenda kupitia dirisha dogo la usajili biashara ikafanyika. Naendelea kunukuu ambapo wanasema Bobosi kwa sasa ni moja kati ya wachezaji wazuri ndani ya Afrika Mashariki na Kati, hivyo ukiachana na Yanga pia kuna timu nyingine nyingi zinamhitaji mchezaji huyu, hivyo hata kama haitakuwa Yanga basi anaweza katua timu nyingine kwa kuwa anawindwa na timu nyingi, alisema wakala huyo. Rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said akizungumzia hilo la usajili hivi karibuni, yeye aliweza kusema kitu kimoja tu: tayari tumepokea ripoti ya usajili ya kocha katika dirisha dogo la usajili, hivyo kilichobakia kwa upande wetu sisi kama viongozi ni kuifanyia kazi ripoti hiyo na kuwasajili wachezaji ambao benchi la ufundi limewahitaji. Kulingana na taarifa hiyo, ni wazi kwamba klabu ya Yanga na Bobosi muda wowote mambo yatakuwa sawa, kulingana na kwamba Yanga wamekuwa wakimuhitaji kiungo huyo kwa muda mrefu zaidi, na hiyo ni habari njema kwa mashabiki wa Yanga endapo watampata Bobosi Byaruhanga.